Katika ligi yoyote ile utakutana na wachezaji wanaofanya kazi kubwa dimbani na wala hawasifiwi. Hii hutokana na watu wengi, hasa mashabiki kutojua mambo kiufundi, lakini pili ni kutokana na wachezaji wenyewe kutojianika mitandaoni na hata kuwa maarufu. Uzuri na ukubwa wa wachezaji hawa hutambulika na makocha na wadau wachache wanaojua mpira ndani ya uwanja. Mashabiki wengi humuona mchezaji kuwa ni mzuri pindi tu anapokuwa na mpira kuliko akiwa hana mpira. Mchezaji bora kwa mashabiki ni yule anayewaonyesha maisha yake nje ya uwanja. SoccerData inakuletea wachezaji watano ambao hawatamkwi sana kwenye vinywa vya mashabiki wala wachambuzi wala vyombo vya habari kama ni wachezaji muhimu zaidi katika timu zao kuliko hata hao wanaotajwa kuwa ni bora zaidi. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Binafsi nashangaa kuona SoccerData na subscribers kiduchu kama hao ukilinganisha na madini inayotoa. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
5. Sadio Kanoute.
Kutoka nchini Mali, huyu ni Sadio Kanoute, kijana mrefu, mwembamba, mchafuzi asiyetajwa kabisa. Usichokijua ni kwamba Simba ya Pablo haiwezi kucheza kama haina viungo wawili wa ulinzi, mmoja akiwa ni defensive midfielder Parcel na mwingine akiwa ni box to box midfielder. Box to box ndiye kiungo mwenye work rate kubwa ndani ya timu na ndiye anayeseti mdundo wa timu katika phase ya kushambulia na kushambuliwa. Hapa ndipo utamkuta Sadio Kanoute, kiungo mbweha mwenye uwezo wa kucheza mstari sambamba na Mkude Simba ikiwa inashambuliwa na kukaa mstari wa wima Simba ikiwa inashambulia. Katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, Kanoute alianza kama kiungo wa ulinzi huku Mzamiru Yassin Serembe akianza kama box to box midfielder. Hii ni dalili kuwa Kanoute anafiti pia kuchukua jukumu la Jonas Mkude pale Simba. Kukosekana kwake utaona pengo lake kama ambavyo alikosekana katika mechi dhidi ya Orlando Pirates mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa. Pablo alifeli pakubwa kuanzisha Mkude na Lwanga huku akimtaka Lwanga kucheza kama box to box midfielder, kitu ambacho kilionekana kushindikana katika dakika 45 za awali kabla ya kumtoa na kumwingiza Lal Bwali akamucha cha juu ya Jonas Mkude. Mechi ya marudio kule South, Kanoute alikuwepo na bila shaka uliona kazi aliyoipiga. Katika mechi ya watani wa jadi, Kanoute ndiye aliyeperform zaidi katika nafasi ya kiungo kiasi cha kuwaficha Faisal na Ntibanzokiza na hata kupunguza uzito wa majukumu kwa Jonas Mkude. Bahati nzuri Yanga ina mchezaji kama Khalid Aucho ambaye kiukweli anaonekana kuwa na intelijensia kubwa zaidi ya kujua katika timu pinzani ni mchezaji gani ni kikwazo cha timu yake kupata ushindi. Kiukweli vyombo vya habari, mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini hawamtendei haki Kanoute, hata sio maarufu. Yaani wapo tayari kumuimba Morrison kuliko hata Kanoute ambaye baada ya mechi dhidi ya Yanga wengine walimuita Vladimir Putin. Usione aibu kumpa sifa zake anazostahili hata kama haposti chochote Instagram.
4. Mudathir Yahaya Abbas.
Muda ni kama alivyo Sadio Kanoute tu, naye ni box to box midfielder. Pale Azam hakuna mchezaji anayepiga kazi kubwa kama huyu. Utake nini usikipate kutoka kwake? Huyu jamaa kama ni work rate basi ni mbweha kweli kweli. Kama ni kukaba kwa nguvu anakaba, kama tackles anapiga na kama interceptions anafanya tena kwa wingi tu. Jamaa kwa pasi ndio usiseme, anapiga ndefu, anapiga fupi na ndio maana hadi sasa ana assist moja na kadi za njano tatu. Mudathir Yahaya ni miongoni mwa viungo wa ulinzi walio balance kwa maana uwezo wa kushambulia na uwezo wa kujilinda. Kutokana na work rate yake, Muda hufanya kazi kubwa kwa kumzunguka Kenneth Muguna kwa upande wa kulia na kushoto, akikria mipira huku akimwachia eneo la kati. Tukumbuke Muguna sio mchezaji wa mapafu ya mbwa, lakini pia ana faida nyingi wakati wa kuanzisha shambulizi na sio kujilinda. Hivyo Mudathiru hutumika kuleta balance katika dimba la chini, lakini pia hupunguza pressure kwa safu ya ulinzi na golikipa. Cha ajabu pale Azam hatamkwi kabisa na media hata hazimtaji. Kazi anayoipiga Mudathiru, angekuwa vilabu vyetu hivi basi sasa hivi angekuwa mfalme. Anachukuliwa poa sana, lakini SoccerData inaamini ukipima viwango vya wakata umeme basi huyu utamkuta katika nafasi za juu zaidi.
3. Juma Nyangi Ganambali.
Unapotaja injini za Mtibwa Sugar ni Juma Nyangi Ganambali. Huyu ndiye mtaalamu wa kazi maalumu. Mtibwa anapokuwa na kazi maalum, basi kazi hiyo lazima akabidhiwe mwamba Ganambali. Pale Mtibwa huyu ndiyo N'Golo Kante wao. Huyu humkalisha Saidi Ndemla yule aliyetoka Simba na Baraka Gamba Majogolo ambao wote hujikuta wapati namba ya kudumu mbele ya Juma Nyangi Ganambali. Ubora wa Ganambali upo katika maeneo makubwa mawili. Kwanza ni kiungo fundi anayejua kutuliza boli na kutulia, anajua kupiga pasi na kuzipokea. Muda wote ana kiu na shauku ya kumiliki mpira. Ganambali ana uwezo wa kupiga chenga japo mchezaji mmoja hata wawili kabla ya kutoa pasi, kitu ambacho viungo wengine hawana. Wengi hukosa kujiamini wakiwa katika nusu yao. Pili ni ukata umeme. Ganambali ni kiungo mtukutu anayejua kuchafua dimba la chini kisawasawa. Yupo tayari mchezaji aende lakini mpira ubaki. Yupo tough na mzuri wa mipira ya 50 kwa 50 hasa ya ardhini. Ganambali ndiye aliyemkalisha Feitoto katika mechi dhidi ya Yanga pale Manungu Complex hadi pale Saido Ntibazonkiza alipoongeza nguvu kwa kufanya mikimbio kutoka pembeni na kuingia ndani kuungana na Faisal. Binafsi nashangaa kwa nini mwamba haitu timu ya taifa, lakini ukweli ni kwamba Ganambali ni hatari kuliko hata tunavyomuona. Lakini pia ili ujue utamu wake, basi subiri siku moja acheze kama box to box midfielder, ndipo utakaponielewa nikikwambia jamaa ni underrated player.
2. George Mpole.
Katika orodha ya wafungaji bora utamkuta George Mpole akiwa na magoli 11 nyuma ya Fiston Kalala Mayele wa Yanga mwenye goli 12. Katika kikosi cha Geita Gold chini ya Fred Felix Minziro Baba Isaya, Mpole amechangia ufungaji wa magoli 14 baada ya kufunga 11 na kutoa pasi za mwisho 3 kati ya magoli 21 ya timu nzima. Hii ni sawa na kusema hadi sasa Mpole amechangia asilimia 67 za magoli yote ya Geita Gold. Uzuri wa Mpole ni uwezo wake wa kuyafikia maeneo mengi zaidi. Hupendelea kuyashambulia maeneo yote ya uwanja, kulia, kushoto na katikati. Sio mtu wa kukaa eneo moja. Uhatari wa George upo kwenye mikimbio. Jamaa ni mzuri wa kufanya mikimbio bila mpira, kitu ambacho humfanya kuwa hatari zaidi. Lakini pili ni uwezo wa kucheka na nyavu bila kujali ukubwa wa nafasi anayopata kufanya hivyo. Mpole sio mpole kama lilivyo jina lake, na ndio maana hadi sasa ana kadi za njano 5, na hii humfanya kuwa mshambuliaji aliyelimwa kadi nyingi zaidi za njano. Lakini pia ni majibu tosha kuwa jamaa huisaidia timu katika jukumu la kiulinzi, na hata muda mwingine hulazimika kufanya faulo ili tu kuiokoa timu. Sababu nyingine ya kadi nyingi kwa Mpole ni kimo chake cha ufupi, ambapo mipira mingi ya 50 kwa 50 hasa ya angani hujikuta hutumia nguvu ya ziada kuipola, kitu ambacho huzaa makosa ya kujirudia rudia na hata kuzaa kadi za njano. Ukweli ni kwamba Mpole ndiye Mtanzania pekee anayemkimbiza Mayele kwa kasi ya ajabu, na laiti kama Mpole angekuwa Mganda au Mghana, basi sasa hivi huenda angekuwa maarufu mara 20 zaidi ya alivyo sasa. Kazi anayoifanya uwanjani ni tofauti na ukubwa wa jina lake midomoni mwa watu na wadau wa soka nchini. Hatamkwi kabisa, lakini ni balaa jingine.
1. Yannick Ritombo Bangala.
Bangala ndiye mbadala wa Mwamnyeto pale Yanga. Bangala ndiye mbadala wa Dickson Job pale Yanga. Huyu ndiye mbadala wa Aucho. Huyu ndiye mbadala wa Ntibanzokiza na Faisal pale Jangwani. Huyu ndiye mchezaji kiraka zaidi pale Yanga. Ukiangalia idadi ya mechi alizocheza kama kiungo zinakaribiana na zile alizocheza kama beki wa kati. Kuwa na Bangala katika timu maana yake una wachezaji watatu waliokamilika. Work rate ya Bangala ni kubwa kana kwamba humfanya Aucho kuwa huru kupiga soft and accurate passes kwenda juu zaidi ya uwanja. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wachache ndani ya ligi yetu mwenye uwezo wa kucheza kwa kutumia aina yoyote ya mbinu, falsafa na hata uwanja. Huyu kama ni densa basi hucheza kila aina ya mdundo. Bangala anajua kucheza kama mchafuzi hasa katika mechi zinazohitaji nguvu nyingi, lakini pia ni mzuri katika michezo inayohitaji umiliki wa mpira, kwani mtamu wa kupiga pasi za aina zote zikiwemo fupi na ndefu. Huyu ndiye technical and tactical humsukuma Faisal kwenda juu zaidi na hata kuungana na Mayele kama second striker. Uwezo wake humfanya Faisal kuwa hatari zaidi kama mshambuliaji. Huku siku akikosekana, basi Faisal hulazimika kushuka chini zaidi kuchukua mipira kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Kiufupi, Bangala ndiye injinia na afisa mipango wa klabu ndani ya dakika 90. Yeye ndiye mtega mabomu na mtego wa timu kushinda ama kufungwa. Kiukweli Nabi anafurahia uwepo wa Yannick Bangala kwa kiasi kikubwa sana kutokana na sifa hizi. Cha ajabu jamaa hata asikiki wala halingi, yaani muda wote yuko serious na kazi, sio hao wengine mbwembwe kibao.
Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, ni mchezaji gani mwingine unaona kama apewe heshima yake stahiki? Hadi wakati mwingine, kwa heri.